Obogambi buya ogotuna taigwa obunyore, taigwa otoongose, Abatimbaru, otoagache ekebara keno. Oywo na omorembe.
Hatimaye vikao vya mapendekezo la Baraza la Wazee wa Mila Koo ya Butimbaru Inchage kabila la Kurya vya kupendekeza majina yatakayekuwa chifu wa saba wa koo hiyo vimefika tamati. Maamuzi ya baraza hilo lilipitisha jina la ndugu Peter Zakaria kuwa chifu wa saba wa koo ya Butimbaru Inchage kutoka kabila la Kurya linalopatikana Tarime mkoani Mara. Tarehe 19 Septemba, baraza hilo lilituma wajumbe kupeleka taarifa hiyo kwa mlengwa kama anakubaliana na mapendekezo hayo au la.
Mzee Peter Zakaria ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni mtu ambaye ni mtu wa watu katika shughuli zote zile anazozifanya akiwa na wananchi pamoja na serikali, ni mtu ambaye yuko karibu sana. Kwa hiyo huyu mzee tukimpa uchifu kwa upande wa kwetu Butimbaru atatufaa sana. Asante sana. Tunashukuru sana kama umekubali, maana tulikaa na wazee wetu cabinet tukajadili sana, kulikuwa na wazee wengi, lakini pendekezo letu lilikuja kwako.
Asante.
Sasa kwa vile umekubali, tunaomba Mungu akubariki.
Amina.
Na uwe chifu sana.
Vikao hivyo vya maamuzi vimemteua katibu ambaye atakuwa msaidizi wa Chifu Zakaria, naye anaeleza.
Basi mimi kwa jina naitwa Justin Manga, ambaye kwa pamoja leo wazee wetu wa koo ya Butimbaru baada ya kuwa wamemchagua mzee wetu Peter Zakaria kuwa chifu wa koo ya Butimbaru, basi pamoja na kazi hiyo pia wameona ni vema mimi kuwa katibu wa chifu wetu Peter Zakaria. Mimi wazee wetu kwa ujumla natambua mchango wao mkubwa sana katika koo yetu ya Timbaru, lakini pia katika taifa letu, kwani ni wazee wenye busara na hekima sana, na wametumika kwa kazi kubwa kuhakikisha amani na kusimamia amani na utulivu katika wilaya yetu, lakini pia katika taifa letu.
Na kwa upande wake mzee Peter Zakaria amezungumza furaha yake baada ya kupokea ujumbe huo.
Naitwa Peter Zakaria Wambura, ni Mkurya kabila la Watimbaru. Mimi nimeletewa taarifa na wazee wa mila Watimbaru kwamba wameniamua nipendekeze niwe chifu wa Wakurya koo ya Watimbaru. Waliponiambia na mimi nimekubali, nimeridhia kabisa, nitaifanya hiyo kazi kwa upendo na kwa hiari na kushirikiana na wananchi ili tuweze kufanikisha swala hili la uchifu. Uchifu ulikuwepo tangia zamani, sio umeanza leo. Sasa hapa ni maendelezo ya uchifu. Kwa hiyo mimi sina budi kukubali kwamba nimekubali, nitafanya kazi hiyo kwa uaminifu kabisa, kwa kutambua kwamba mimi ni mchifu wa Watimbaru.
Baada ya ndugu Peter Zakaria kupokea ujumbe huo na kukubali yeye kuwa chifu wa saba, leo hii Jumatano ya tarehe 24 Septemba, Zakaria amefika katika kijiji cha Mugabili kinapopatikana kiringe cha wazee hao na kuulizwa tena kwa mara nyingine mbele ya wazee wa mila ya koo ya Butimbaru Inchage kama yuko tayari.
Peter Zakaria,
Naam.
pendekezo letu la wazee wetu wa mila yetu ya Butimbaru kwamba wamekuteua kuwa chifu wetu, nalikubali?
Nalikubali kwa moyo mmoja.
Wakitoa maoni yao, wazee wa mila wamempongeza ndugu Peter Zakaria, huku mwenyekiti wa koo hiyo ndugu Chazi Mwita Mgogo akisema sherehe za maandalizi ya kumsimika uchifu kuanza mara moja.
Asante sana wazee wangu wa mila ya koo yetu ya Butimbaru. Kwa jina mimi naitwa Charles Mwita Mgogo, ni mwenyekiti wa mila koo ya Butimbaru.
Vile vile ni mjumbe wa koo 12. Hapa tulipo ndiyo makao yetu tunapokalia baraza letu la koo yetu ya Butimbaru kwa ajili ya kutatua migogoro ya wananchi pamoja na kusikiliza shida mbalimbali za wananchi. Leo hii ni siku moja maarufu nzuri tu ambaye kwa bahati nzuri tumepata mgeni ambaye ni mheshimiwa wetu Peter Zakaria, ambao ni mteule ambao wazee tumemteua kwamba awe chifu wetu, na wazee wamekubaliana na hilo kabisa kwamba Peter Zakaria kuanzia leo tumemteua kwamba awe chifu. Imebaki ni kumwapisha. Fanye maandalizi, yatakapokamilika kikao hicho cha pili kitafata kwa ajili ya kwenda kumsimika rasmi kuwa chifu.
Na kwa upande wake ndugu Peter Zakaria, chifu wa saba ajaye wa koo ya Butimbaru Inchage, amesema:
Wazee wangu, mimi nimefurahi sana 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 sana. Hata watoto wangu waliposikia napewa uchifu walifurahi.
Ndio, sawa.
Walisema wazee hao wamefikiria nini baba mpaka waje wakuteue wewe? Kuna wazee wengi, hao wazee ni wa maana sana. Nikamwambia wazee ni wenzangu, sasa niko tayari na nimejitolea.
Sawa.
Mimi wenye Mungu alitaka kuniteua chifu zamani, nikamwambia hapana, mimi ni Mtimbaru. Watimbaru hao wakisikia hawatafurahi, mniache tu, chagueni mtu wenu.
Kweli.
Asante.
Na wanasema ati sisi tumeona wewe ndio uwe chifu wetu sijui. Angaambia hapana, hapana, mimi kwetu Tarime, hapa mimi ni makao tu Kapanga. Kumbe uchifu huu unakuja. Unakuja. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Asante. Asante.
Asante.
Wazee wetu kwa ujumla tunawashukuru sana sana kwa hatua hii ambayo mmeifanya. Ni jambo ambalo linawaheshimisha na ni jambo ambalo linakwenda kuonyesha Watanzania kwamba wazee wetu wa mila ya Butimbaru Inchage wana sehemu yao maalum wanapokaa, wanapokuwa na jambo lao. Ni heshima kubwa sana kwa maamuzi mlioyafikia ya kufikiria kuwa na chifu kama koo ya Watimbaru, jambo la muhimu sana. Lakini pia watu ni wengi sana kwenye koo hii, lakini mlikaa chini kwa umoja wenu na mkamuona Peter Zakaria anatosha kuwa chifu wa koo ya Watimbaru. Kwa umoja wenu mkaniteua kuwa katibu wa chifu ambaye ni Peter Zakaria. Nawashukuru sana kwa heshima kubwa hiyo ambayo pia mmenipatia. Baada ya kusema hivyo, sisi tutashirikiana kwa kukaa pamoja, kwa kuzungumza pamoja, na mambo yetu yote tutayajenga pamoja. Hatutaenda kinyume na wazee wetu na mila yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimkaribishe sasa Mheshimiwa Peter Zakaria, karibu uweze kuwashukuru wazee wetu, lakini pia uweze kuzungumza nao. Karibu.
Asante. Kwa jina ninaitwa Mwita Nyasibora, ni katibu wa Baraza la Mila Butimbaru Inchage, na vile vile ni katibu msaidizi wa muungano kwa 12 za wazee wa mila wilaya ya Tarime. Hapa tulipo tumekaa kwenye eneo letu tunapokalia, eneo linaloitwa Kungurutani kijijini Mogabiri, tunapokalia mashauri, tunapokaa kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali ya jamii, hususani sisi tunasuluhisha migogoro mbalimbali ikiwemo ya ardhi, ikiwemo ya kudhulumiwa, Wizi, kuonewa, mtu ameonewa, sisi kazi yetu ndio hiyo. Tunapokuwa tumeona limeshindikana, tunalituma kwenye vyombo vya sheria vinakwenda kulitatua. Na tulikuwa tumemjadili awali kwamba awe chifu wetu, na ndio maana tumemhitaji kuja huku. Naye pia baada ya kufika huku tumezungumza naye na tumemwambia kuwa uchifu sio kwamba ni jambo geni. Hapo mwanzoni, kipindi cha nyuma, tulikuwa na machifu. Chifu wa kwanza alikuwa ni Werema Surati. Werema Surati alikuwa ni chifu kutoka ukoo wa Wahirishongo. Akafuatia ndugu yake kaka yake tena Siongo Surati ambaye pia alikuwa ni chifu. Akafuatia Itembe Nyanswi ambaye alikuwa ni chifu kutoka koo ya Wahirisorigi. Akafuatia na kaka yake Chacha Itembe ambaye pia alikuwa ni chifu kutoka koo ya Wahirisorigi. Akafuatia Maro Otaigo ambaye ni chifu, naye alikuwa chifu, alikuwa ni kutoka koo ya Kukitiamwe. Mtu wa mwisho aliyekuwa chifu mpaka sasa ndipo tumeamua kutafuta tena chifu mwingine, alikuwa ni Chifu Haruni Robi Nkaina. Huyo ndio aliyekuwa chifu. Baada ya yeye kutoka kumalizika uchifu huo, sasa tumeamua kupendekeza Chifu Zakaria kuwa chifu wetu ndani ya ukoo wa Wahiri nani ukoo ya Watimbaru. Na hivyo basi tunamshukuru kwa kutukubali kwamba awe chifu. Ni kama machifu wengine waliokuwa wanateuliwa na walikuwa wanashiriki na wazee wa mila kama hivyo tulivyoshirikiana naye kumpendekeza na kumteua. Tunamuombea tusaidie mambo ya kutatua migogoro ya jamii kama tunavyo machifu wengine walivyokuwa na shauri na kutatua migogoro. Chifu Peter Zakaria ni chifu wa saba Butimbaru kati ya machifu walioshika nafasi hiyo. Na tunaomba chifu awe mwakilishi wetu mpaka kitaifa. Tena tutamuita Chifu Hangai wa kusaidia chifu ambaye ni rais wetu wa nchi, Mama Samia, rais wa Tanzania. Tena tunamuomba kama tunavyoomba sasa hivi Mama Samia, tunasema wazee wa mila tena mama chifu apate miaka tena mingapi? Mitano tena. Na Zakaria tumpe uchifu atushiriki kwa kutuongoza katika koo yetu ya Watimbaru. Asante, tunashukuru sana Mheshimiwa Peter kufika ndani ya baraza la wazee wa mila mkiwa na katibu tuliyempendekeza ambaye pia atakuwa msaidizi wako katika kuratibu mambo mbalimbali, na mtazidi kusaidiana naye katika shughuli mbalimbali, na wao ni kiongozi unayesaidia jamii kuwashauri, hata serikali na kutambua.
Fredrizzo Samson wa Jambo TV.